Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Je, unajua ni wapi utapata tiles kwa ajili ya ujenzi wa jengo lako au nyumba yako kwa bei nafuu na ubora usiopingika? Jibu lako ni hapa Mo Tiles Agent.
Kwanza Mwenyezi Mungu aniweke sana sana, na moja ambalo namuomba Mwenyezi Mungu uhai anifikishe angalau msimu unaofuata. Kuna maajabu yatatokea katika nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika football. Jana nimemsikia mzee wetu Steve Mguto amesema msimu ujao, msimu unaofuata, timu yoyote itakayeshikwa na imani za kishirikina itanyang'anywa pointi. Kaka, kuna watu wanaishi Kariakoo pale kwenye uza Simba wanashuka daraja. Sio masiara.
Kwamba unamaanisha nini?
Simba Sport Club msimu huu mechi 12 wameshikwa na tuhuma za ushirikina. Mechi 12 Simba Sport Club imeshikwa kwa imani za nini? Za ushirikina. Wewe unajua mathematiko? 12 mara 3 ngapi? 30. Simba na pointi ngapi? Msimu huu Simba na pointi ngapi? 60?
Na tatu.
60?
Na tatu.
Minus hapo. Minus hizo. Fanya hiyo hesabu hiyo nilokupa afu toa. Simba unamweka nafasi gani? Hey. Hey, Mungu niweke. Hey. Hey. Simba anashuka daraja. Kwa imani za kishirikina, Simba anashuka daraja. Hii swala la kishirikina sio kwa timu, sio kwa mashabiki wa Simba Sport Club. Wanaingia kwenye mkumbo huu. Juzi katika mechi ya Simba dhidi ya Tabora, not Tabora, kuna timu moja alicheza nayo, Mashujaa, ndio amenisaidia. Kuna shabiki alitoka jukwani akaenda kutoa taulo pale. Kamati ya 72 ilisema nini? Iliwafungia mashabiki 12 kuhudhuria uwanjani nani mpira maisha, na akiwemo Swaibango alotoka hapa. Achana nayo mambo.
Nani kafungiwa?
Achana nayo mambo. Achana nayo mambo. Mungu niweke msimu ujao. Kuna timu inashuka daraja.
Basi baba yako ataenda kiwanjani.
Wewe mzee Mguto, Mungu akujalie ukae huko. Kuna watu wana mawazo sana. Yaani mzee Mguto kakaa kaona Simba nikipiga faini milioni 5 inatoa. Nikipiga milioni 2 inatoa. Cha kufanya ni nini? Weka kanuni hii hapa. Wakishikwa kwa imani wanashushwa daraja. Simba yumo hayumo ligi kuu. Wewe Abilai huwezi kusema hayo. Hayo mambo sio mchezo. Kafu wenyewe walipiga faini Simba. Wewe ni shahidi. Kama utakuwa ni msema kweli, unatumia Taurati, Injili na Qur'ani, sema Kafu walipiga kuipiga faini Simba.
Walipiga.
Kwa sababu gani? Babu hayo unaogopa nini? Kazi ya msanii ni kupeleka ujumbe kwa jamii.
Tuelezee wewe.
Kazi ya mwandishi ni kufikisha habari kwa watu ambao habari hawazipati kwa wakati. Sasa sema kupitia kipaza chako cha J&R Mtita, Simba ilipigwa faini na Kafu kwa ushirikina, haikupigwa.
Simba alipigwa faini tunakumbuka.
Faini ya nini sema? Unaogopa?
Alichoma moto.
Mungu niweke mzee Mguto, Mungu akujalie. Akupe maisha marefu, msimu ujao kuna timu tuioni. Lakini niongeze kidogo. Kuna mdau mmoja alikuja kuchangia. Anasema anaipongeza sana bodi ya ligi. Msimu huu ambao unaenda kutamatika leo, wamefanya kazi 99%. Point 9, amesema na point 9. Nimpongeze sana huyo mtu alosema maneno haya. Wakati mwingine saa mbovu nasema ukweli. Mtu huyu huyu juzi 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 alikuwa anakwenda kusema kwamba ubingwa wa Yanga ni magumashi. Ubingwa wa Yanga ni wa kifluku. Amesema amesoma chuoni, amefundishwa haki na batili. Wewe J&R Mtita, nani mwenye dhamana kuikabidhi Yanga ubingwa?
Bodi ya ligi.
Bodi ambaye huyu anaifanyaje? Ameisifia asilimia, alafu baadaye anakuja anasema ubingwa wa Yanga ni nani? Tumwamini hapa.
Hivi vitu vinahitaji shule. Yaani utapata faida nyingi sana kuja hapa station. Na ninakukaribisha sana. Mimi ni mwenyekiti wa mashabiki wote wa Yanga hapa mjini. Sio kule Kariakoo unapouza simu, hapa. Nina dhamana ya kukuleta hapa kila siku na mtu akuondoi. Achana na kula Kariakoo unapouza simu na kawa nyingi pale Karume sijui wapi. Hapa Posta. Mimi ndo mwenyekiti wao. Naona najivunia sana. Wananchi mpo? Pigani makofi wananchi.
Bwana Dosa, ilizungumzwa hapa na mchangiaji, amesema kwamba Young Africans mnatia aibu, mechi ni sawa na bure, lakini uwanjani hamjatokea.
Kaka acha huko kwenye uwanjani. Leo ligi inatamatika. Nini kifanyike? Sema, niulize swali la kimsingi hilo. Unaniuliza sijui mambo yaliyopita hayo.
Yanapaswa kuzungumziwa.
Niulize leo nini kinatamatika?
Nini kinatamatika leo?
Leo nini kinakamatika? Niulize tena kwa sauti JR.
Leo nini kinatamatika katika michezo ya mwisho?
Tunaipongeza Simba Sport Club na Coastal Union kwa kufuzu kucheza mashindano ya shirikisho 24-25. Wamefanya kazi kubwa sana. Tena niwapongeze chini ya mwenyekiti wao Murtaza Mangungu. Wamefanya kazi kubwa sana. Kwenda kucheza kombe la shirikisho sio jambo dogo. Ni jambo ambalo linahitaji kuwa na timu kweli kweli. Yaani kama una timu huwezi kwenda kucheza shirikisho. Mabingwa wa Afrika wapo Wydad huko shirikisho. Wewe bingwa mwenyewe Wydad wa Afrika yuko shirikisho, ambao na Simba Sport Club wanaungana na Coastal Union kwenda huko. Mimi niwapongeze sana. Lakini pia nitumie kipaza chako cha sauti hiki. Uende ukafikishie salamu bodi ya ligi na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU. Leo hii. Yaani katika siku ambao utaona TAKUKURU wako wengi uwanjani kuliko mashabiki ni leo.
Unamaanisha nini?
Ukicheka na nyani utavuna mabua. TAKUKURU wako macho leo. Kuna mtu anaangamia.
Kuna fukufuku kwani zitatokea?
Hakuna sehemu yoyote inakosa fukufuku la rushwa. Hakuna duniani. Kwa hiyo tunaambia TAKUKURU na bodi ya ligi, tunauhitaji sana mchezo leo kuliko michezo yote ambayo imepita huko. Huwa leo tunauhitaji. Waende wakasimamie, kwa sababu sioni Simba Sport Club ikashinda magoli 10. Sioni. Hakuna dalili wala ishara Simba kushinda 10 leo. Si Simba ile cheza Champions League kutoka shinda 10. Haya, una striker Jobe, una Freddy, una Kibu, una Saido, nani atafunga trick pale?
Je, unajua ni wapi utapata tiles kwa ajili ya ujenzi wa jengo lako au nyumba yako kwa bei nafuu na ubora usiopingika? Jibu lako ni hapa Mo Tiles Agent. Ni wauzaji na wasambazaji wa tiles kwa jumla na rejareja. Pia ni wauzaji wa vifaa vingine vya ujenzi kama masinki ya aina yote, gypsum board, rangi za nyumba na wall putty. Mo Tiles Agent tuna tiles za aina zote za sakafuni na tiles za ukutani kama ceramic tiles, glass tiles, marble tiles, porcelain tiles na granite tiles kwa saizi zote. Ukijenga na tiles kutoka Mo Tiles Agent ni mkataba, bila kusahau kwamba ni gharama nafuu sana. Karibu ujenge jengo lako au nyumba yako na tiles kutoka hapa kwetu Mo Tiles Agent. Tunapatikana Vikindu Center, jirani na kwa Bosibosi, barabara ya kuelekea kusini. Pia tuna tawi letu jengine Kigamboni Chekechea, barabara ya kuelekea Kijichi. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0683 475 585 au 0712 305 465. Instagram tunapatikana at Mo Tiles Agent. Mo Tiles Agent, the house of tiles.